Kuzungumzia mengi. Bwana Sadiki, mambo yanakuwaje?
Bwana, mambo safi, mambo freshi kama kawaida, tunamshukuru Mungu tukutana tena, tupo kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio, mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda mdogo mdogo.
Bwana, Simba hawapo nchini na tunafahamu kwamba wako Zimbabwe, na nadhani wewe ni mdau na mchambuzi wa soka, umewafuatilia Simba toka kuondoka hapa, toka mchezo wao wa kwanza ule, michezo yao baada ya kumalizana na Plateau United, lakini pia na michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara ambapo waliweza kushinda yote nadhani. Baada ya kuondoka kwenda Zimbabwe walipokelewa na balozi wa Tanzania na aliwapokea vizuri, tuliona na mambo yamekuwa vizuri. Sasa uwepo wa Simba pale Zimbabwe, kwa wewe tuanzie hapa, unauzungumziaje kabla tujaangalia mchezo wao utakuwaje, lakini uwepo wao tu kwa pale Zimbabwe?
Kwanza niwapongeze viongozi wa Simba, pia nipongeze tuseme kamati nzima ya maandalizi ya Simba Sports Club iliyoambatana na timu kuelekea Zimbabwe.
Ndio,
Niwapongeze kwanza kabisa kwa kuwahi kufika mapema, kwa kwenda mapema ili bado kuzoea mazingira ya kule.
ndio, ndio,
Umeona bwana, kama kuna figisu figisu au kuna nini, na nasikia kwamba wametanguliza mtu au wametanguliza watu kwenda kuangalia mazingira na kila kitu.
ndio, sawa sawa
Pia kupokelewa na balozi ni sahihi kwa sababu balozi ni mwakilishi wa Tanzania katika nchi ya Zimbabwe, na vile vile kwa namna moja ama nyingine ni kuwapa morali na hali ya wachezaji ya kupambana na kujua mikakati ipi ifanyike, kipi kitendeke, ili mradi timu ipate matokeo, kwa sababu Simba kama Simba, hapo tunapozungumzia Simba tunacho shabiki wote, kwa sababu Simba amebeba bendera ya taifa, anakwenda kuwakilisha taifa, unaona bwana, katika michuano ya kimataifa.
sawa, ndio, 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 sawa sawa.
Unaona.
Naam, sasa tunafahamu wanaenda kukipiga na FC Platinum, na FC Platinum ni timu kubwa kwa bara la Afrika, ni kubwa sana, na kwa mwenendo tu wa Simba ambao tumeona kwa misimu hii mitatu ambapo wameweza kuchukua ubingwa, lakini pia kufanya vizuri, kwa sababu tukiangalia hata katika msimamo yuko vizuri, ni ile tu kwamba katika ligi kunakuwa na ushindani. Vipi kuhusiana na Platinum na hawa Simba, mchezo wao, kwa mtazamo wako wewe uko vipi?
Simba kama Simba na kuhusu Platinum, mimi nasema tu kwamba kwanza kabisa Simba, kwanza Platinum ni timu nzuri.
Ndio,
Umeona timu imejengeka na wachezaji wazuri na professional player kama ilivyo Simba.
ndio, ndio,
Umeona bwana. Pia kuna Mtanzania mwenzetu kule na Isia yupo kule anacheza kama mshambuliaji.
ndio,
Vile vile Platinum kama Platinum na Simba kama Simba, Simba inatakiwa tuseme ndio maana wamejua umuhimu wa mchezo.
ndio,
Wamejua nini wanakwenda kukifanya kule, na ndio maana wamewahi kuwahi kuangalia kama kule kuweka mazingira salama, kuweka mazingira sawa kuelekea katika mchezo wenyewe husika.
ndio, ndio, ah,
Vile vile kwa Simba mimi naona katika mchezo yake hii mingapi iliyopita ya hapa nyuma hapa, kiukweli Simba kama Simba, maana tunaposema Simba tunazungumzia utaifa, tuache ushabiki.
ndio, ndio,
Simba anatakiwa kidogo abadilike. Abadilike kulingana na kuendana na kasi ya mashindano yenyewe.
sawa sawa, ndio,
Umeona? Mechi tukiangalia mechi mbili tatu za nyuma zilizopita, kwanza Plateau United ile mpaka hizi ya mwisho wakati anacheza na wakati anaondoka, Simba kidogo kiwango kimeflop, yani wameshuka.
ndio,
Umeona? Sasa sijarejea morali imepungua, sijajua kwa sababu ya nini tatizo.
ya sawa. Lakini tunaweza tukasema kwamba labda ni kwa ajili ya akili yao waliweka zaidi kwenye kimataifa zaidi.
Hata kama kimataifa zaidi nadhani Simba inakosa kipana na wachezaji wengi tu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwa kile hata ukiangalia ile mechi ya Platinum, sawa wamecheza Platinum, sijui wale wamecheza vizuri tu, lakini kiwango chao sio kile cha Simba tunajua miaka kadhaa nyuma, msimu miwili mitatu nyuma iliyopita.
Sawa sawa,
Simba ilikuwa kwenye moto, ilikuwa iko kwenye kasi, kwa kila mchezaji ana, yani unaona sasa speed inaonekana ya timu. Lakini kwa Simba hii kama wasipobadilika na wakichukulia labda mazoea kucheza kama walivyocheza na hizi timu za hapa nyuma, kama Platinum watakuwa wako katika speed na wachezaji wenye kasi mbele kule, mimi na imani tusitegemee miujiza kuivusha Simba.
mambo yanakuwa mazuri. Ndio, mambo yatakuwa magumu. Ndio, ndio. Lakini pia tumeona usajili ambao wameufanya Simba. Kuna Tadeo Lwanga naye amesafiri na kikosi. Inawezekana kwamba tukaona utofauti kwa
Kwa Tadeo Lwanga ni mchezaji mzuri, ona sina uhakika kama amepata kibali, kwa sababu kama sio nafikiri kama alisema kwamba anaweza mzunguko kwanza akaukosa huu, labda endapo Simba kama atasogea raundi ya pili nadhani anaweza akaungana nao kwa pamoja.
ndio, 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 okay,
Ila vivyo kwenda naye kule ni sasa na ni yeye mwenyewe kupata changamoto, kuangalia kuwa pamoja na wachezaji wenzie, kuwazoea katika mazoezi kwamba nani anacheza nani, nani anacheza vipi na nani anacheza vipi.
sawa,
Ni sahihi na Itamsaidia mchezaji mwenyewe pamoja na klabu.
Sawa sawa. Okay, lakini kuna swala lingine ambalo Simba walisafiri bila ya Morrison na tatizo lilionekana, mengi yamezungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Mpaka sasa hivi hakuna kilichozungumzwa juu ya swala la Morrison kwamba alichobaki, kwa sababu moja alionekana ni ile video yake ya ambayo ni kidogo ambayo sio nzuri, lakini pili watu wakasema ni ugonjwa, lakini wengine wakasema tu labda ni nidhamu. Hii vipi na Morrison? Kwa sababu tukiangalia Morrison ni mchezaji ambaye ana uzoefu na michezo ya kimataifa.
Unajua Simba, mimi najua point ya maana ya kumsajili Morrison kutoka Yanga kuja kwao ilibidi ilikuwa ni mojawapo ya sababu kuu ni mashindano ya kimataifa.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Morrison kama Morrison ni mchezaji mzuri, hakuna anayekataa hilo kutokea alipotoka.
Ndio.
Lakini ukiangalia background ya Morrison ni mtu ambaye tuseme naweza kusema kwamba nidhamu yake imekuwa ni ndogo.
Ni ndogo sana.
Umeona? Kwa unapokuwa mchezaji ambaye hana nidhamu alafu unakaribiliwa na mashindano ya kimataifa, kiukweli sidhani kama italeta maana.
Ndio.
Sisemei kama labda ni sababu ya kumwacha ni nidhamu au la, lakini wao wenyewe ndio wanaojua. Ila anafika kipindi anatakiwa vilabu vyetu nao viwe tuwe wazi kidogo.
Yeah. Ndio.
Umeona? Swala alifanya Morrison ni utovu wa nidhamu na kuishusha brand ya Simba kulingana kwa sababu alifanya kitendo kile akiwa na jezi ya Simba mwilini.
Ndio. Kweli.
Unajua Simba mpaka inafikia hatua jezi ya klabu ya Simba anaipata Gerard Pique na beki wa Barcelona.
Yeah.
Na maana Simba inafuatiliwa ulimwengu mzima, naweza kusema hivyo.
Yeah, kweli.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo unapofanya kitu kama kile, unaweza kujiona yuko peke yake, labda unavyosema kwamba ni yeye mwenyewe tu sio na nini. Kiukweli kabisa ile si nidhamu nzuri kwa mchezaji na hata kwa timu husika, kwa sababu bora angefanya vile akiwa hana jezi, angekuwa anavaa nguo zake za nyumbani tu, hapo sawa.
Ndio. Unashusha brand.
Lakini vile unashusha brand ambao kila siku kila kukicha Manara anaipambania brand ya Simba kwenda juu.
Kweli.
Umeona?
Sawa, na kuna chini chini kwamba kuna kauli ilitoka kwa kocha kwamba aondoke yeye nibaki mimi au niondoke mimi abaki yeye. Hili nalo linawezekana kwamba inawezekana.
Halafu kingine mimi naweza kusema kwamba inaweza ikawezekana, umeona, au ni maneno rumors za watu, unaona, lakini kama kocha anasema hivyo, na mimi kwanza kabisa niseme sifikiri kama Morrison alikuwa ni mpango wa mwalimu kusajiliwa kutoka Yanga kuja Simba.
Ndio. Sawa. Inawezekana.
Umeona, inawezekana kwa mpango au sio mpango wa mwalimu.
Sawa sawa.
Umeona?
Yeah.
Vile vile mchezaji aina ya Morrison, sawa, unapokuwa naye kama mwalimu ndio anakaa na wachezaji wake anawajua vizuri.
Ndio.
Umeona nidhamu yake ni ipi, ni vipi, na kuna kipindi alisifika kwamba katika wachezaji ambao wanaongoza kwa nidhamu pale Simba ni Morrison, lakini sidhani wala sifikirii kama ni kweli hivyo kulingana ukiangalia background ya mchezaji husika alivyo, kwa sababu mchezaji kama mzuri kama kukaa tu misimu karibia mingapi bila kukosa timu kutoka Orlando Pirates sijui Kaizer Chiefs sijui kuja mpaka hapa kwetu na kumtoa ndani ndani huko mpaka kumleta hapa, sidhani kwa kaliba ya uchezaji wake yeye na kwa aina ya vile anavyocheza na performance yake, sifikiri kama club kama Orlando ikamwacha afije kumchukua sisi.
Sio. Mambo ni
Kwa hiyo tuseme kwamba Orlando ni kubwa Afrika inajulikana, na vile vile tuseme ni majibu sasa tulikuwa tunajiuliza kuhusu Morrison.
Na Orlando ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Umeona?
Ndio.
Kwa nini atokee huko aje hii aje kwetu, tumeyapata kulingana na vitendo vyake anavyovifanya kwa sasa hivi.
Au sio? Hebu tumalizie na hapa. Simba ili waweze kufaulu kuwafunga FC Platinum, nini ambacho wanapaswa kukizingatia?
Kwanza kabisa tusiende mambo mengi, tuseme sijui Mkude akicheza namba hii, sijui nani anacheza namba hii, namba zote wanazifahamu.
Ndio.
Kikubwa kabisa ili Simba aweze kuwini mchezo ule pale, kila mchezaji ajue uzito wa mchezo husika, ajue uzito wa jezi ya Simba na ajue uzito wa bendera ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kila mchezaji ajitambue.
Naam. Sawa.
Umeona?
Ndio.
Ajue anapopangwa, ajue umuhimu wake. Kama anacheza namba 8, cheza namba 8.
Ndio.
Yaani ujitume, ujitoe mara mbili ya vile unavyojitoaga.
Sawa sawa.
Usizungumzie kama tunaenda nyumbani, tunaenda ugenini, tunaenda kudefense, tukija nyumbani tunamalizia shughuli.
Sawa.
Msikizi mchezo haupo hivyo. Unaweza ukadefense kule ukapata sare, kuja hapa nyumbani ukapigwa nyumbani kwako hapa hapa.
Ya.
Mpira hauko hivyo, mpira unabadilika na miaka yote inavyokwenda, soka linabadilika. Soka tofauti na zamani kwamba mimi nimemfunga ugeni kule kwake, nitakuja kwangu mimi nitamfunga kirahisi tu.
Sawa.
Hiyo kwanza dhana hiyo waitoe.
Ndio.
Pili, kufuata maagizo ya mwalimu kwa 100%.
Sawa.
Na mimi na imani mwalimu hawezi kuingia ndani uwanjani akwambia bwana kafunge au akufundishe nenda kafunge goli. Goli unafunga mwenyewe.
Ndio.
Kuna wakati captain ndani anatakiwa awe mwalimu. Unaona, na maana captain ni mwalimu wa ndani mle, msaidizi, kwamba plan zote zimefeli, tunafanyaje?
Ndio, ndio, ndio. Msaidizi, ndio.
Tunataka ushindi, tunafanya nini? Kwa kila mchezaji asije akajiona yeye akiambiwa jione bwana mimi ndio top, yani mimi ndio mimi. Chama akiambiwa kama amekosea akubali kujishusha, abadilike.
Sawa.
Sijui Kagere kaambiwa amekosea abadilike.
Abadilie. Ndio.
Timu icheze kitimu na wachezaji wajitoe na wajitume, wajue thamani ya jezi ya Simba, wajue thamani ya bendera ya Tanzania na wajue kwamba kuna Watanzania mamilioni wako nyuma yao.
Ndio. Ya ndio. Wanaowatazama namna hiyo bwana.
Ehe.
Tutarudi kutazama habari nyingine, ni uchambuzi huo kutokana na Simba kuwepo pale Zimbabwe, lakini pia niko na Sadiki Abdallah. Nitarudi kuangalia habari nyingine, lakini kwa sasa hebu tuishie kwa hapo, alafu tukutane tena kwa wasaa mwingine kupitia.